Local content nimefurahi pia kwa sababu nimetembea hapa sijaona hata mgeni mmoja. Wanaofanya kazi hapa wote ni Watanzania. Tena pengine wengi wametoka hapa. Lakini pia mnatumia rasilimali zinazopatikana humu. Mboga, nimesikia habari ya mboga. Yawezekana hata mahindi na maharage pia yanatoka hapa hapa. Kuku, maanake nyie ni wafugaji wazuri wa kuku, pengine wote wanaliwa wanatoka hapa hapa. Kwa hiyo mmetekeleza kwa vitendo, lakini na yenyewe pia ina plani yake. Local content plan nayo unatakiwa uifloat kwa maandishi. Na tena local content plan unaweza mwenyewe ukabainisha kwamba wewe mahitaji yako kwa msimu au kwa mwaka kwenye item zote ni hizi hapa. Kwenye human resource naona uko vizuri, lakini iwe documented. Lakini kwenye bidhaa pia iwe documented, na unaweza ukafloat tender ukatangaza kwamba nitakuwa na hitaji la kuku 1000, wajitokeze watu ambao watachukua hiyo tenda wa kusupply kuku. Nitahitaji kiasi fulani cha mboga, unahitaji watu ambao watakuwa na supply hiyo mboga. Akija mtu mmoja anataka yote, ni vizuri mgawape watu wote, wanasema distributing the wealth. Unagawa mali ili kila mtu apate kitu. Kwa hiyo local content plan nayo inahitajika, iko kwenye miongozo yetu. Afisa yetu ya madini ndio kazi yake kulea hii migodi mipya inayoanza. Lakini pia kuna swala la tathmini ya mazingira. Ninaamini mpaka ukafika hapo ulishafanya. Ni kweli au sio kweli? Kwa hiyo environmental impact assessment plan, environmental social impact assessment plan ipo. Hiyo ni kitu ambacho wangekuja wakaguzi leo pamoja nami wangependa kujua kwamba ipo na inafanyiwa kazi, lakini kwa jinsi tulivyozunguka nimeona kwamba mmeenda vizuri na hamna ajali zilizotokea, kwa sababu lazima kwenye plan ionekane vitu vyote: uhifadhi wa mazingira, uchimbaji salama, afya ya wafanyakazi na mambo mengine yote yanayohusiana na usalama kwa ujumla wa binadamu, mazingira na kadhalika. Lakini pia kuna kitu kinaitwa closure plan, na mbunge amechangia kidogo hapa akasema anajiuliza baada ya miaka 5 tunaachiwa tu mashimo hapa na hatujui hata kwamba sisi tumefaidikaje au ni nini. Sasa mimi nielekeze kwa ngazi ya juu kidogo zaidi kwamba sio habari tu ya kusema kwamba mashimo yanaachwa lakini tumefaidika, kwa hiyo tumefarijika. Hapana. Kuna mpango mzima wa mine closure plan. Hiyo mlishaandika? Ipo? Draft ipo. Mining closure plan pia inatakiwa, na usingoje mpaka mradi umeshaanza kufanya kazi na kuelekea mwisho wa uhai wake. Mine closure plan ni requirement pia ya kisheria kulingana na taratibu zetu na miongozo ya wizara. Hiyo pia naomba nielekeze kwamba iendelee kufanyiwa kazi, msikae na draft tu kwa sababu nataka kuona final copy, tujue kwamba baada ya miaka 5 kama hakuna madini mengine yatakayokuwa yamepatikana hapa au hamna dhahabu inaendelea kuzalishwa hapa, utaratibu wa kufunga huu mgodi kwa usalama wa watu, kwa usalama wa mazingira na kurejesha hali ya mwanzo kadiri itakavyowezekana umewekwaje. Na kuna mpaka fedha za kuweka bond, unaweka kiasi fulani cha fedha kwa ajili hiyo, au mmeshatenga hiyo? Kama mlitenga basi namuomba afisa madini wetu wa mkoa afuatilie hayo majukumu, maana ndio ilikuwa moja ya dhamira yangu ya kufika hapa leo. Kwa hiyo kwa hayo maagizo basi fika niliona wote. Lakini pamoja na hayo, nina hakika hata wewe una kiu ya kuanza kuvuna huu mgodi. Wananchi hawa pia wana kiu ya kuanza kula matunda ya huu mgodi. Serikali pia ina kiu ya kuanza kupata mapato kutokana na huu mgodi. Tena ukizingatia sisi tumeshaweka projection za budget ya huu mwaka na budget yetu ilishapitishwa karibu wiki ya pili sasa. Na moja ya vyanzo vya mapato tunavyotarajia vitatunyanyua kufikia bilioni 850 mwaka katika huu mwaka wa fedha tunaokwenda kuanza kesho kutwa ni pamoja na mapato yaliyokuwa projected kutoka hapa. Kwa hiyo unavyozidi kuchelewa na sisi unatukwaza kama wizara, maana tunakuwa tunaandika budget ambayo sio halisia. Tunakuomba ongeza nguvu kazi, ongeza bidii, maana yake bidii yako na nguvu kazi yako ni kitu ambacho kitakuja kulipa. Kwa hiyo hakuna hasara katika kuongeza na kufanya kazi around the clock, mapato ya huu mgodi yaanze kuingia ili wote tule matunda yake. Kwa hiyo na mimi nasisitiza kwamba ongeza kasi. Kasi haitoshi.